Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Sana sana Kenyan men and about to release the 50 billion they have been holding in fare. In fares. Anyway, sijui kama mimi pia nianze kutuma. Anyway, Sister Cutie.
Anza kutuma, anza kutuma.
Eh? Si ndio?
Mjakuwa mkituma fare, tumemiss kukula fare hata kama nilisema sijaitumiwa fare rare by the sijaitumiwa fare, but nimemiss tu kukula fare yenye hata sikuwahi tumiwa.
Si ndio hiyo.
Anzeni kutuma. Have you started sending?
I am about to. Lakini umesema mtakula.
Have you? But of course, lazima tukule fare.
Stumi umenichanua. Eh?
Hiyo ni kama suicide career. Ukikosa kukula fare, you're committing a career suicide.
A crime.
Yaani unaua career ya magialdem. Lazima watu wapelekane na rieng mtaa, by the way.
More fire.
Ai, kwani? So ndatulia ama?
Yeah man. Amchemshe soda tukule.
Ai, fare tunakula.
Good. Yeah?
Fare tunakula. Please, si mtu anitumie fare tu for once.
Eh.
Hata kaa ni ka nini, hata kaa ni kioo tu.
Niko na mtu anataka kutuma.
Hebu mwambie atume.
Right about now.
Atume.
Anataka kukutumia.
Watch, hata kaa ni kioo tuma
Niseme jina yake. He wants to send fare to you right now.
Sema nani?
Eh?
Sema.
Guy.
Ahudat.
Eh? I will tell you.
Ahudat.
It's a teaching Tuesday.
Niambie nipeleke na rieng.
Leo nimesafisha roho. Sawa sawa.
Ushachafua. Ushachafua by the way, una ban.
Leo nimesafisha roho.
Una ban.
Nitakwambia tukimaliza show.
Utanishow?
Yeah man.
Okay.
Let us do the teaching now.
Tuende kwenye teachings.
Yeah man.
Unajua nimekuwa nikiona watu, yani hatujaifanya hii teaching ya Rasta Colors.
Well, tushawahi lakini unajua pia kwa hatuwezi tushawahi.
Tushawahi.
Okay, hatuko go deep, tulipitia tukiongea vitu zingine then we mention.
Hatuku tulisema tulipitia.
Yes.
Unajua nimekuwa nikiona wase wakiuliza hii swali, wakiuliza hii swali hadi nikajiuliza kwani hatujaifanya teachings ya Rasta Colors? I thought we did. Unajua watu wanaonaga Bob, Rasta Colors huko, Haile Selassie, Marcus Garvey. Yaani watu wanashindwa kwani rada ni gani? Unaona Cutie amevaa t-shirt. By the way, ni tu, it's just a thing. Like kuna vitu huwezi avoid and it doesn't mean si ati jua huvai Rasta Colors we si mrasta. Na si ati jua una dread we si mrasta. You don't have it right to be Rasta. You only choose the life you want to live. Au sio? Like wewe ndo unachagua kitu yenye unataka kufanya. Hizi vitu zote za Rastafarians, for me personally kama Cutie nasemanga sio lazima uzifanye. It's all in the heart. You don't have it dread to be Rasta. It is not a dreadlocks thing. Divine conception of your heart. So hata tukifanya hizo teachings zote, it doesn't necessarily mean because you're not doing them, it doesn't mean you're not Rasta. People over, by the way, watu yani watu misconceptions ziko hii mtaa juu ya Rasta. Ukiwa unacheka, unacheka nini?
Eh? Hakuna.
Sema, no, say it.
Eh?
Na I know you have something to say. Nakujua vizuri sana, sema.
Let us talk about the Rasta color, Sister Cutie.
Najua kile unataka kusema. By the way, Cutie has said it. Take it from Cutie. It's not a must you do all these things that people keep on saying, keep on saying ndo kuwe mras.
Yeah man.
By the way. Ni hapa kwa roho watunguyas. Anyway, Rasta colors as we know, alafu watu wako na different, kila mtu utasikia mwingine akisema mbona hapo hakuna hii, mbona hii haikuwekwa. But for me what I know is it's green, yellow and red. That's what I know. Alafu zimetoka kwa some of the leaders akina Marcus Garvey. Marcus Garvey alikuwanga mras mnoma sana. Alikuwanga Rastafarian activist. In short, yani, mi zangu siendagi zile deep tuanze kufanya nini, but he was a Rastafarian activist. Yani yeye ndo alikuwa among the people wenye walikuwa na fight hizi Rastafarian movement. So according to him, according to the Marcus Garvey movement ile ya 1990, green, yellow, red. Green was for, I know you know. I know you know. Sema tu. Anyway, green was for the land.
Okay. Yeah man. Yani kitu Marcus Garvey alikuwa na preach all through kwa saying zake, it was moving back to Africa for
Green was for the land. Yeah, man. Yes. Yes, going back to Africa.
kwa slaves watoke from captivity, na walikuwa na believe they need to come back to Africa, and they believed Africa is a very beautiful land, so the green vegetation ya Africa ndio hiyo green will represent.
Yes. Yeah, man.
Okay?
Na according to Haile Selassie, it's for the Ethiopian people. Sasa tunajua Haile Selassie ni wa Ethiopia.
Yeah man. Yeah man.
So for them, it meant the green land in Ethiopia. But for us, it can mean in Kenya, the green land. For everyone, whatever, everywhere in Africa, whichever country you come from in Africa, it can mean the green.
Yeah man. Everywhere in Africa.
So kusema Kenya, alafu mseme Cutie alisema ni Kenya. It can mean Kenya, it can mean Ethiopia, it can mean any land in the African country. Penye unatoka, you can associate it with your land.
More life thing.
Yeah, man. Alafu yellow, juzi unakumbuka last week ulitufunza kuhusu ulituambia Africa, we are the richest people.
Yeah.
Yet we don't know that.
Yeah man.
We are very rich, by the way. Very, very rich. So the yellow stands for what we have, It's the gold, it's the richness that we have in our country. Yet we don't know. It's so sad that, yani last week nikikumbuka teachings tulikuwa tunafanya hapa, we are so rich, but minds zetu ziko like whites ndio richer than us. Hizi vitu ziko huko nje, but we are so rich. So the yellow stands for the gold and mine that we have in our country. Yani Africa, I mean, Africa, we are the richest people. Tuko na oil, tuko na yani tuko na everything, yet tunataka kuimport vitu, yani tunataka kuzileta tu. By the way, hizi vitu, anyway, hiyo ni for another day. But anyway, the yellow means the richness, the gold and the mine that we have in Africa. Au sio?
Muo life thing.
Yeah, man.
Hapo tu kwa hiyo gold. Unajua hapa Kenya pia kuna gold.
Yes.
Unajua Ikolomani constituency ilitangwa Ikolomani kwa nini?
Yes.
Jua vile mlami alikuwa alikam kumine gold ile area, watu walishindwa kusema gold mine.
Okay.
Watu wa hiyo area kwanza kusema Ikolomani.
Oh my God.
And that is where the name came from.
Sasa sikia. Sikia venye tuko na maneno huku na tunaziendea.
Yeah, man.
Alafu sasa red is for the blood that the martyrs. Au wase wote walifightia. It doesn't necessarily mean it has to be Rasta, but tunaiassociate hata kama hiyo historia Sabasaba, actually today is Sabasaba. Yani au martyrs wote, blood yenye yote wali lose wakitufightia for all the African rights, equal rights, justice. Mnasikiaga ngoma ya Peter Tosh, equal rights. Hizo vitu zote zenye walitufightia hiyo time, yani the blood that they shed for our African heritage. That's the red. Red means that hiyo blood yote yenye au martyrs wote, whoever you want to put into your list, it could be Marcus Garvey, it could be Haile Selassie, freedom fighters wote, anyone, anyone you believe in your heart or you think is a freedom fighter, au wase wote.
Freedom fighters, anyone. Could be Dedan Kimathi.
So hapo ndio maana tunawekaga hivyo green, yellow, red. Alafu Jamaicans wakakam wakaweka sasa black. Green, yellow, red. Alafu sasa Jamaicans wakakam wakaput black hapo ndani. Black is for the people, for the black people yani. So Jamaica wanakuwaga au wanakuwaga wameka yao black iko hapo ndani. So ndio maana nasema it depends the way you interpret it, the way you understand it. So those are the meaning of the Rasta colors: green, yellow, red.
Muo life thing.
Yeah, man.
Pelekwa na graph. Pia mkiamua tunaweza wachambulia flag ya Kenya kwa wale wajuagi inamaanishaga nini.
Ndio hiyo sasa. Wachambulie, by the way ni tu kusema tu tuende kazi.
But I know we will do it later, yo.
No, just say red is for the blood.
Yo.
Sema tu green. By the way, actually hizi vitu zote zina mean the same. Unajua hivyo?
We got the power, all the glory.
Green is for the land.
Yeah, man.
Red, blood that was shed by who? Freedom fighters.
Yeah, man.
Black,
We people.
we people, we are the black people of this country.
Yeah, man.
By the hizi flag zote actually, ay, white.
And white? Peace. Peace.
Najua ni peace, lakini white unataka kuleta mbogi.
Siko flag ya Kenya kuna white.
Unataka kuleta mbogi hapo ndani.
Let us go.
Unajua awe nakuona sana. Unataka kuleta hapo white hapo, but anyway, hivyo ndio iko.
Yeah, man. More life thing.
Tunaenda tukizichambua tu hivyo mdogo mdogo, sio?
More life.